Sio kama kuna mtu ambaye anafunguliwa milango.
Amen.
Kama milango ilifunguliwa huoni, sasa fungua macho uone mlango wako wa baraka zako. Maana Bwana anaenda kutenda mambo makubwa.
Amina.
Ulikuwa tamanio lako uendeshe gari yako wewe mwenyewe. Huo ndio mpango Mungu ameahidi kwa ajili ya maisha yako. Maana hapa analia, nitafanyaje hata kama umenituma kwa hawa? Na boma yangu, nyumba yangu, nyumba ya baba yangu ndio ya maskini wa mwisho. Lakini yule Mungu ninayemhubiri ama Yesu ninayemhubiri ni Yesu anayeleta mabadiliko makubwa. Maana kama kwangu aliyatenda, hata kwako watatenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na akafungiwa anga, kama yangu ilifunguliwa na Bwana, hata yako itafunguliwa.
Amina.
Natabiria mtu. Haleluya.
Amen.
Kama Bwana alinipatia karama za uponyaji za kuponya mataifa, hata wewe Bwana anakupatia karama za kuponya mataifa. Nasikia kanisa kurudia Mungu ili kanisa likapate ufufuo mpya kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Waacha kuhangaika. Kama Gideon alizungumzwa na Mungu, Gideon sasa hayuko, ni wewe. Hata wewe utazungumziwa na Mungu na Mungu utamwelewa. Endelea hapo chini.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu.
Kuna mapepo kangi simame mbele yako.
Amen.
Mamidiani ni mapepo. Hakuna aina zozote za mizimu. Endelea tu.
Hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. 18. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujue, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. 19. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mkate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu. Ukaumwage huo mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waiberezi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka kurudia hapo 22. Linasema kwamba Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Haleluya.
Miujiza ilipotendeka akasema nimemwona Bwana. Na watu wengi katika imani zao, watu wengi nimeshaona mambo mengi sana. Watu wengi wanaendanga wakifika wakiona Mungu. Isitukumikiaga amemaliza siku mbili anakufa.
Anakufa.
Halo. Wale watu walioweka agreement na kuzimu, siku ile anaokoka anaenda, lakini hutakufa.
Amina.
Haleluya, hutakufa.
Amen. Amen.
Maana utaona miujiza ya Bwana, hutakufa.
Amen. Amen.
Maana hapa alistuka sema, na mbona Bwana huni afu? Lakini Bwana akamwambia hutakufa.
Hutakufa, usiogope.
Hata mimi nakutangazia hutakufa.
Amen.
Maana unaenda kuona mambo makubwa ya Mungu. Hapo Biblia inaendelea kusema kwamba ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Jehova Shalom. Bwana tubariki.
Amen.
Sasa niujengee Bwana madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niujengee Bwana madhabahu, ujiconnect na Mungu, Mungu aliye hai, uone mambo makubwa. Mungu ananionyesha kwamba miaka ambayo inayokuja kwa watu wa Mungu, watu wa Mungu watabarikiwa sana.
Amina.
Kitu kubwa ni wewe ukubali kuvunjiwa madhabahu, ukubali kuvunja madhabahu, ukubali kujiconnect na Mungu. Kujiconnect na Mungu, mambo yale ambayo uliokuwa unaogopa kwenu watu walikufa, pengine cha mara kwako, nimefuta hiyo. Kama kwangu yalifutika, na hata kwako inafutika kutoka leo.
Amina. Amina.
Maisha marefu kwa ajili ya neno la Mungu. Tunaombea.